Rais William Ruto aipigia debe mpango wa nyumba za bei nafuu katika ziara yake Misri. Na Jaji Mkuu Martha Koome kuliomba jopo lililoteuliwa la IEBC kufanya kazi kwa kufuata sheria. Serikali yajitolea kuhakikisha uwazi na usimamizi bora wa fedha za umma kwa kushirikisha wananchi katika kuelewa deni la taifa. Na habari za kimataifa, waziri wa mambo ya nchi wa Kongo alisema Rwanda inakalia eneo la nchi yake kinyume na sheria. Michezoni, Tottenham wakubaliana na Bayern Munich kumnunua Mathys Tel kwa dau la pauni euro milioni 50. Naam, ujambo na karibu. Rais William Ruto aipigia debe mpango wa nyumba za bei nafuu katika ziara yake Misri ya siku mbili. Rais Ruto alizuru mtaa wa mradi wa nyumba wa New Capital Garden City jijini Cairo. Rais amesema kuwa kufikia sasa nyumba 4,800 zimeuzwa na nyingine 180,000 ziko tayari kwa makao. Rais ameongeza kwamba nyumba nyingine 124,000 zinajengwa kwa sasa katika mradi ambao umebuni kazi kwa vijana hapa Kenya.
Today, because of the housing plan, we have created 250,000 jobs as I talk to you. And we are not only creating jobs, we are creating decent livelihoods, we are creating a robust market infrastructure, and we are making a difference in securing land for our agricultural production by avoiding land fragmentation. If you look at the Kenya Kwanza Manifesto, housing was a priority. If you look at the Azimio Manifesto, housing was a priority. If you look at the NARC Manifesto, housing was a priority. If you look at the Jubilee Manifesto, housing was a priority. But it hasn't been easy to implement that housing. It is this administration that we have bitten the bullet, and I promise you we are going to change Kenya.
Jaji Mkuu Martha Koome ameliomba jopo lililotwikwa jukumu la kusaka makamishena wa IEBC kuchapa kazi kwa kufuata sheria na kwa manufaa ya mwananchi. Akizungumza wakati wa kula kiapo kwa watu 9 walioteuliwa kwenye jopo hilo, Koome amesema kuwa Wakenya wako na imani na wao na matumaini na jopo hilo, akiwapa changamoto ya kufuata haki ikizingatiwa majukumu muhimu ya IEBC imekwama kutokana na ukosefu wa makamishona hao.
We have gone through since independence has shown us when elections are free, fair, and transparent, our country flourishes. However, when these elections are mismanaged, the consequences are severe, threatening the national unity and public trust. This is why your task is of utmost significance. And I dare say that the future of Kenya's democracy depends on the integrity of the men and women you are going to select to lead the IEBC as commissioners. They must be individuals of untainted credibility who are committed to independence, impartiality, and the principles.
Serikali imeeleza kujitolea kwake kuhakikisha uwazi na usimamizi bora wa fedha za umma kwa kushirikisha wananchi katika kuelewa deni la taifa, muundo wake na sababu za kukopa. Baada ya ushirikishwaji wa umma wa kwanza kabisa kuhusu mkakati wa usimamizi wa deni la kati MTDS, Hazina ya Taifa imesema kwamba maoni yaliyopokelewa kutoka kwa umma Ni muhimu na yatazingatiwa katika kukamilisha rasimu ya MTDS ya mwaka wa 2025. Kulingana na hotuba iliyosomwa na mkurugenzi wa usajili na ulipaji wa deni DRC Ed Jeremiah Tomno kwa niaba ya katibu mkuu wa Hazina ya Taifa Daktari Chris Kiptoo, kufikia mwisho wa Juni mwaka 2024 deni la taifa lilifika shilingi trilioni 10.581.98 sawia na asilimia 65.7 ya pato la taifa, ambapo deni la nje lilikuwa shilingi trilioni 5.171.70. Na katibu wa elimu wa juu na utafiti Daktari Beatrice Nyagala amekipongeza chuo kikuu cha Taita Taveta kwa ubora wake wa kitaaluma na ushirikiano wa mataifa ya kigeni. Katika ziara yake chuoni humo, Daktari Nyagla amesema ushirikiano wa huduma ya utafiti ya Ujerumani umeboresha maabara ya chuo na kusaidia kupelekea elimu kiwango kingine. Daktari Nyagla aliziagiza taasisi za elimu hapa nchini kufuata nyayo za chuo hicho ili kufikia malengo ya mwaka wa 2020, mwaka 2030.
Partnerships can do to propel higher education to another level. As we move forward, we're encouraging our universities to identify their niche areas so that we develop centers of excellence in different niche areas around the country.
We are also going to work with them to expand our mining and mineral processing program, which is our niche program, and also to be able to introduce petrochemical engineering and modern information technology.
Mkutano ambao ulikuwa umeitishwa na kamati ya bunge la Seneti kuhusu uwiano kusuluhisha mgogoro kati ya Gavana Kawira Mwangaza na bodi ya ajira ya kaunti ya Meru CPSB jana ulikosa kufika malengo yake. Gavana Mwangaza yupo kwenye mzozo mkali na bodi hiyo kuhusu mpango wa kuajiri wafanyikazi zaidi ya 500. Mapema mwaka huu CPSB ilitangaza nafasi hizo za kazi, lakini Bi Mwangaza akasema zipo na hata tangazo la uwepo wa kazi zenyewe lililowekwa kwenye mtandao wa kaunti likaondolewa. Naam, karibu tena habari za kimataifa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa wito Rwanda iweke vikwazo na kupunguzwa kwa misaada na pia isimamishe kushiriki wake katika misheni ya kulinda amani ya UN kwa jukumu ambalo inadaiwa kutekeleza katika mzozo wa Kongo Mashariki. Waziri wa mambo ya nje wa Kongo alisema Rwanda inakalia eneo la nchi yao kinyume na sheria. Naam, karibu tena michezoni. Tottenham wamekubali mkataba wa pauni milioni 50 ama euro milioni 50 na Bayern Munich kumnunua mshambuliaji wa Ufaransa Mathis. Hata hivyo, Manchester United inalenga kumuuza winga wa Argentina mwenye umri wa miaka 20 Alejandro Garnacho na kumleta Tel kwa mkopo. Tel angependelea kuhamia Old Trafford kuliko Arsenali, Chelsea na Tottenham na anasubiri kuona iwapo nia ya United ni thabiti kabla ya kufanya uamuzi. Al Nassr wanapanga kutoa ofa ya pili ya mwisho kwa winga wa Brighton na Japan Kaoru Mitoma mwenye umri wa miaka 27 yenye thamani ya euro milioni 90. Arsenal wamemzuia beki wa kushoto wa Scotland Kieran Tierney 27 kuelekea Celtic msimu ujao.
Naam, kwa hizo taarifa, mwisho wa Kurunzi la Radio Mshindi, lakini kabla sijatamatisha vidokezo. Rais William Ruto aipigia debe mpango wa nyumba za bei nafuu katika ziara yake Misri. Na Jaji Mkuu Martha Koome kuliomba jopo lililoteuliwa la IEBC kufanya kazi kwa kufuata sheria. Serikali yajitolea kuhakikisha uwazi na usimamizi bora wa fedha za umma kwa kushirikisha wananchi katika kuelewa deni la taifa. Na katibu wa elimu ya juu na utafiti Daktari Beatrice Nyagla ameipokeza chuo kikuu cha Taita Taveta kwa ubora wake wa kitaaluma na ushirikiano wa mataifa ya kigeni. Habari za kimataifa, waziri wa mambo ya nje wa Kongo alisema Rwanda inakalia eneo la nchi yake kinyume na sheria. Michezoni, Tottenham wakubaliana na Bayern Munich kumnunua Mathys Tel kwa dau la euro milioni 50. Na mwasande kwa kushirikiana nami. Mwisho wa Kurunzi la Radio Mshindi, saa 7 imekatika na dakika 15, na kutakia jioni njema ya baraka na amani. Tukutane wiki ijayo ndani ya mpango wa Pambazuka. Naitwa The Captain. Kwaheri kwa sasa.
Today, because of the housing plan, we have created 250,000 jobs as I talk to you. And we are not only creating jobs, we are creating decent livelihoods, we are creating a robust market infrastructure, and we are making a difference in securing land for our agricultural production by avoiding land fragmentation. If you look at the Kenya Kwanza Manifesto, housing was a priority. If you look at the Azimio Manifesto, housing was a priority. If you look at the NARC Manifesto, housing was a priority. If you look at the Jubilee Manifesto, housing was a priority. But it hasn't been easy to implement that housing. It is this administration that we have bitten the bullet, and I promise you we are going to change Kenya.
Unasikiliza Radio Mshindi 104.0 FM, nyumbani kwa washindi.
Radio Mshindi, tunakushukuru kwa kuwa msikilizaji mwaminifu wa vipindi vyetu. Malengo yetu mbali na kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha, pia tunaazamia kukukuza kiroho, ambapo watu wengi wamekombolewa kupitia kituo hiki. Ili kuzidi kuwafikia wengi, tunakuomba kwa moyo mkunjufu uwe mshirika wetu katika safari hii kwa kutuma mchango wako wa chochote ulichonacho kwa till namba 8819314. Till namba 8819314. Ecclesia Broadcasting Network. Asante kwa ushirikiano wako.
Kila siku ya Jumatano na Ijumaa saa 2 jioni. Kuanzia Ijumaa hii, ungana naye Kasisi Felix Kavoi katika kipindi cha Tumaini Lenye Baraka.
Tumia maneno uyasemayo ili kutengeneza maisha yako binafsi.
Kuanzia saa 2 jioni katika Redio Mshindi 104.0.